Mtoto wa mboga kama wewe. Baba yangu mimi anavaa nguo kama wewe.
Geuza gari twende kule.
Yaani mwingine hataki.
Walimkunja vipi nyoka?
Rafiki yangu.
Amevaa nyekundu.
Nimekwambia dili na mimi. Asipofuata amri mimi nitamwadhirisha.
Sema huyu, sema afande wewe usikaniita mimi huyu bwana. Unahitaji huyu. Unahitaji huyu.
Nimekwambia dili na mimi.
Wewe unahitaji nini huyu? Sema afande usikaniita mimi huyu.
Dili na mimi. Nyoka.
Wewe baki huko kusema afande. Twende ukapande kule.
Amecha sarau. Najua.
Hebu heshimu askari amevaa uniformu.
Toa nani yako bana.
Nipo kazini.
Toa nani yako.
Mimi nipo kazini kama wewe hapa.
Sasa vipi alipasua simu unatakiwa wewe.
Pasua.
Anatakiwa kutumia kamera
Pasua. Askari polisi wanataka kupasua.
Kazini, mwandishi wa habari bwana huyu.
Anatakiwa kutumia kamera sio simu.
Huyu mwandishi wa habari yuko kazini kama wewe. Yuko kazini bwana. Kama umevurugwa kutia huyu mwandishi wa habari tunamlinda. Huyu serikali. Hata tukue taarifa mwandishi wa habari huyu. Wewe namna gani yuko kazini huyu? Au umesema kwenda kutishia watu kitu gani bwana?
Kaka, tatizo ni nini hapa?
Wewe chukua mtu. Hawa watu wanafanya utapeli hawa.
Tatizo ni nini?
Askari kwa maaskari.
Namna gani?
Askari kwa askari wenyewe wanagombana kutokana na kukamata watu kutokana na rushwa.
Hapa hata kutia amri bila shuruti.
Maskari kwa maskari
Wanagombana, wanashindwa wenyewe kuelewana kutokana na rushwa, wanakamata watu pasipokuwa na sababu za msingi.
ilikuwaje kuwaje sasa?
Ilikuwaje kwamba kuna askari yule pale amevaa kiraia anadai kwamba yeye alikamatwa akatoa 250,000.
Kwa nani?
Sasa kwa toa faini serikalini 250,000. Sasa anasema kwa nini na wengine pia wapite wakati yeye alikamatwa ikiwa kama ni askari?
Wapite vipi yani?
Wanapita mwendo kasi pia. Kwa hiyo anasema kwa nini na wao pia wasilipe faini
Kwa hiyo walikamatwa kwa ajili ya kupita kwenye mwendo kasi.
kwenye mwendo kasi? Kwa hiyo akalipa 250,000 kutokana sasa inamuuma, kwa nini askari wengine wapite wao ni kwa nani? Wakati na yeye ikiwa kama ni askari amekamatwa amelipa faini.
Kwa hiyo askari
Sasa mbona askari wengine wanapita kwenye mwendo kasi hawakamatwi?
Okay.
Ndio kikubwa hicho kinachojiri mpaka sasa hivi unaona.
Kuna tukio ambalo linaendelea hapa ni Mnazi Mmoja Lumumba, ni maaskari wenyewe kwa wenyewe sasa kugombana, na inasemekana kwamba wanasadikika kuna baadhi yao wameshirikishwa kwenye tuhuma za rushwa. Hii ni Global TV imefika maeneo haya na tunajaribu kuchukua matukio haya vizuri kabisa, na hapa maskari wakiendelea kupambana wenyewe kwa wenyewe. Sasa nataka tujue, kaka, habari yako? Mimi ni mtangazaji kutoka Global TV.
Nenda bwana wewe kutoka nini?
Global TV wanakataa kuonyesha ushirikiano maaskari ambao nawaona hapa sasa hivi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV Online. Sasa hivi utaiona kupitia Global TV.
Hapana, sikasema twende.
Tunaondoka.
Kwani tabu iko wapi?
Tunaondoka.
Hapana chakuzi.
Sasa unataka nini? Hata kuonekana maarufu kunishika.
Hapana sema twende, twende basi.
Na kwenda bado unanishika unanivuta urefu zaidi wewe.
Hapa maskari wakiendelea kubishana.
Wale walikuwa na shari.
Mwenye nyekundu ndio askari mwenyewe.
Mimi nataka nijue tukio ni nini brother?
Brother.
Bana, tukio hii mwendokasi imekatazwa kupita. Mwendokasi imekatazwa kupita.
Ndio.
Gari za kiraia, sio?
Ndio.
Mimi ni askari, nimeshakamatwa shilingi 230,000 mahakamani, nimelipa faini, sio?
Sawa.
Sasa iweje yeye anapita humu na hii gari yake ni ya kiraia? Kwa nini unafanya hivyo?
Ndio.
Ifike hatua hii haki isimame kote.
Ndio.
Kwa nini akapita humu? Ananiambia wewe tapeli, wewe tapeli, wewe tapeli.
Ni askari gani ambaye kapita kwenye mwendokasi?
Hawa gari yao hapa si wameitoa, hawa ndio wakamata sasa hivi na gari yao wameitoa.
Hao hapo na
Sawa, twende.
Kwa hiyo ni askari gani ambaye kapita kwenye mwendokasi sasa hivi?
Hawa huyu trafiki na mwenzake hapa ndio amepita humu ndo kasi.
Kwa hiyo wao wanapita kwenye mwendokasi, wakipita wengine wanakamatwa na magari yao.
Lakini sisi wengine wakipita wanakamatwa.
Kwa hiyo hicho ndio kinachogombania.
Issue ndio ambacho mimi na nimeshalipa faini shilingi 230,000 mahakamani.
Na bwana huyu ni Mtanzania lakini pia ni askari.
Why mimi nikalipe faini halafu yeye apite?
Sawa sawa sawa. Huyu ni Mtanzania lakini pia ni askari, anasema kwamba yeye ashaikamatwa akipita kwenye mwendokasi na akalipishwa 250,000 kwenye mahakama. Sasa maaskari wengine ambao nao wanapita na magari yao ya kiraia, wao wanapita.
30 hadi risiti nikikuonyesha hapa ipo.
Sasa yeye anang'ang'ania nao walipishwe ili haki itendeke. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV Online. Unaweza kuitazama sasa hivi hii hapa ni maeneo ya Lumumba, kwenye barabara ya Lumumba, na hii ndio mwendokasi yenyewe ambayo unaiona.
Na huu ni umati wa watu ambao sasa hivi wanashuhudia tukio hili. Hili ndio eneo lenyewe kabisa unapoliona. Na hii hapa mbele ambayo imepaki ndio gari ambayo ilipita kwenye mwendokasi. Hii ni gari ambayo imepita kwenye mwendokasi na askari anamwambia kwamba naye ilipe kwa sababu yeye ni askari, naye alilipishwa 230,000 kwenye mahakama. Kwa maana haki itendeke. Na hao ni raia ambao wako hapa maeneo haya
Nyoka. Nyoka.
wakishuhudia tukio hili.
Wewe nyoka.
Kaka, habari yako?
Salama.
Habari hii tukio umelionaje wewe?
Kwa hiyo tukio kiukweli bado sijapata kiundani zaidi.
Ndio. Inasadikika kwamba kuna askari ambaye amepita kwenye mwendokasi na kuna mmoja ambaye alikamatwa before na akalipa shilingi 230,000. Sasa akapita mwingine na gari yake ya kiraia hii hapa. Wamepita kwenye mwendokasi naye anang'ang'ania naye aweze kulipa. Hapa wanaona wanapanda wote gari. Ni wapi wanaelekea bado sijajua. Wanaelekea kituoni ili kuhakikisha kwamba tukio hili linakwenda kumalizwa vizuri. Kaka, mnaelekea wapi kaka?
Sijui wenyewe wanapeleka wapi, wapi?
Sawa. Gari ndio inageuzwa hapa inaelekea huko. Kama ni tukio ambalo limejaza umati wa watu maeneo haya, na gari ndio kama unavyoiona hiyo inaondoka kwenye mwendokasi bado inapita. Ambacho umekijua baada ya kufika wewe hapa, kwa sababu umekuja kunifuata na tuombe tuzungumze tuweze kujua.
Hapana, mimi sina cha kuzungumza kwa sababu nafikiri ni askari amekamatwa na kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuate. Ngoja tuende tukashughulikie tuone.
Askari ambaye amekamatwa amesema yeye mmemwataki kwa sababu yeye ashai kulipishwa 230,000 na akalipa mahakamani, na akapita askari mwingine na gari hiyo hiyo ya kiraia kwenye barabara ya mwendokasi.
Naam. Yeah. Ndio.
Na unalizungumziaje hilo tukio?
Ikumbuke kwamba hili ni agizo la serikali na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria na kila mtu anatakiwa kufuata sheria kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo lipo, na ikumbukwe kwamba askari pia yeye amejieleza ilivyokuwa, na bahati nzuri mwandishi wa habari umepata mahojiano na yeye kwamba ni nini kinachomfanya yeye akawa ana claim nini. Kwa hiyo ni kipindi tu ambacho tunatakiwa kwenda kukizungumza na tumuulize ni kwa nini amekiuka taratibu. Kama amekiuka, basi taratibu nyingine za kimajeshi zitafuatwa.
Asante kwa ushirikiano.
Nakushukuru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.